Yule nani Jairuta anawaongopea, amenunua Tata Vingunguti pale, mwisho wa siku na ndio kaka.
Ah,
Sasa timu kubwa siku zote haiwezi kuendesha gari Tata, mtoto Mudi.
Utopolo. Ile basi ile Irizar
Basi litoke wapi kaka? Wamenu Irizar itoke wapi? Ngoja sasa, ngoja wakati natolewa bandarini ilikuwa naenda kwenye yadi tena siku hiyo mimi wakati naenda Kariakoo nilikuta tulikutana tulipishana nao pale eneo la Mchicha ikiwa imepakiwa kwenye breakdown, sawa, matairi ya mbele hamna, ndio ikawa inavutwa inapelekwa pale nani kwenye yadi ya Vingunguti pale kwenye kampuni ya Tata kaka.
ilikuwa inafanya nini?
Ilikuwa imepaki, yani ilikuwa matairi ya nyuma kama imekongoroka, yani lile ni gari ambayo huko lilikotoka huko ilikuwa inabeba mikate. Sasa wewe ilikuwa inabeba mikate.
Ah,
Kwa hiyo sasa baada ya kuchoka kule, wewe ukitaka kujua kama ni nani ni used ile gari, angalia kwanza kwenye plate number ina kutu, angalia tairi zake mpaka zina oili oili.
ile mikate.
Sasa ile gari silikuwa gereji hilo kaka.
Kwa hiyo Simba ametoa gari lililokuwa linabeba mikate.
Ilikuwa inabeba mikate ile gari.
Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, kwa mimi naweza nikasema mambo yamekuwa ni mengi sana mjini, mpaka mzee Utopolo alikuwa onekani, alikuwa amejichimbia ufukweni kabisa. Kwa hiyo mzee wangu,
Eh bwana, kwema kabisa kaka, kama rais wa keke wote Tanzania. Watu walinimisi kaka, panchi zangu zile, watu wakawa wananipigia simu, rais wa keke wote Tanzania, mbona umepotea kwa Choice huko? Nikawauliza kwani kuna barabara kama habari zipo nyingi kweli kweli kaka. Nikawauliza kulikoni, nikamwambia bwana, ligi kuu baada ya kusimama ile itakapokuja kuanza, kuna miji tumepangiwa kucheza saa 8 Mbeya huko, mara watu wanajifanya wameleta gari wanasema Liza ni yule gari lenyewe sio Liza Tata, mara yeye wachezaji sasa hivi wanadai mishahara. Nikaona hiyo imeisha hiyo, kesho nitaibuka kwa Choice tukagonge mbili tatu kama rais wote Tanzania kaka. Au wewe una mpya gani katika hizo tatu kaka?
mimi katika hizo tatu mpya yangu ni kuhusiana na wanalunyasi ndugu zako bwana, hao ambao mmekuwa kila siku mkiwa kanda hatimaye, lakini siku za siku hizi kidogo wamejitahidi jitahidi. Sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na wachezaji wao. Inaonekana kama vile wachezaji wanadai mishahara bwana, hawajalipwa bwana. Simba na madeni.
Kuna msemo mmoja anakwambia kwa jirani kunavowaka, wewe jirani endelea kutia petroli. Sasa mimi naomba ili sakata la kudaiwa watoto Mudi, mimi naomba liendelee ili wakati zile mechi zinakwenda kucheza wanaanza na Pamba kule, sijui nani atakuwa mwenyeji, sio atakuwa mwenyeji Pamba, sio Toto la Mudi. Sasa ile mechi pam kapigika, unaona bado tayari gap tatu hizo kazi yake, ukichanganya na zile mbili ambao mpaka sasa hivi mimi namdai zinakuwa tano hizo. Mara linaenda mechi ya saa 8 kule Mbeya, pam, na Mbeya City limegongwa tena saa 8 mchana, pam, pointi tatu linaacha kule. Jumla zinakuwa pointi 8 moja kwa moja. Mimi nikicheza michezo yangu miwili tunatangaza ubingwa kaka. Kwa hiyo mimi naomba ili swala la kudaiwa pesa kwa watoto wa Mudi naona liwe endelevu mpaka msimu utakapokwenda kuanza, ili tutangaze kombe letu la Golden Leaf, ili wakati tunanyanyua kopo naambia unaona umebeba ujauzito baada ya kubeba kombe kaka. Mimi nafurahi kwa kudaiwa watoto wa Mudi.
Lakini wanakwambia kwamba timu ni kubwa, inawezaje kudaiwa? Kwa maana timu kubwa siku zote hazidaiwagi. Wako vizuri, mishahara ya kutosha.
Kaka, hilo toto la Mudi lina ukubwa gani? Angekuwa mkubwa sangenunua hata basi. Sasa hivi basi linamshinda pale mwisho wa siku na yule nani Jairuta anawaongopea amenunua Tata Vingunguti pale mwisho wa siku na ndio kaka.
Ah,
Sasa timu kubwa siku zote haiwezi kuendesha gari Tata, mtoto wa Mudi.
Utopolo. Ile basi ile Irizar
Basi litoke wapi kaka? Wamenu Irizar itoke wapi? Ngoja kwa ngoja, kuna klipu mbili sasa hivi zipo mtandaoni. Jairuti amepiga picha na gari ambayo litakiwa lije ambayo inaitwa Irizar. Mwisho wa siku sasa Jairuti ndo kapiga picha ambayo basi itakiwa lije. Ni kweli ile ukiliangalia unaona ni nani kabisa, unaona Irizar kabisa. Lakini hili ambalo lina hata rangi hili, lile ambalo wamepiga nalo picha Jairuti lile, kwanza lina rangi special kabisa nyekundu na ubavuni limeandikwa Jairuti. Na Jairuti mwenyewe akawajibu kwambia hiyo mtata nilowaletea huo ndo wa kwenu, ili la huku la kwangu. Sasa ile na kaka, ngoja nikwambie mfumo wa Irizar, watu hawajaelewa ujue. Irizar inapotembea kwanza, wakati inaenda mbele matairi yanarudi nyuma, Irizar ilivyo. Kwa sababu hata rafiki zangu wala kina Allen Limo na kina Benedict Loto Alisante Mahala Mayunga kina Leonard Zoli kadi gari hizi wanazo ndogo ndogo hizi. Sasa inapotembea mbele tairi zake zinarudi nyuma, lakini ukiangalia ule mtata wa juzi ambao wameuleta Jairuti kaka, linatembea moja kwa moja mbele. Kwa hiyo ile sio Irizar, labda Ilizi. Mimi nimekwambia mna amepigwa ile tata, mimi naionaga imepaki Vingunguti pale kwenye yadi pale pale Vingunguti pale Kiembembuzi.
uliona wakati imetoka bandarini.
Bandarini. Sasa ngoja, wakati natolewa bandarini ilikuwa naenda kwenye yadi tena siku hiyo mimi wakati naenda Kariakoo nilikuta tulipishana nao pale eneo la Mchicha ikiwa imepakiwa kwenye breakdown, sawa, matairi ya mbele hamna, ndio ikawa inavutwa inapelekwa pale nani kwenye yadi ya Vingunguti pale kwenye kampuni ya Tata kaka.
Ilikuwa inafanya nini?
Ilikuwa imepaki, yani ilikuwa matairi ya nyuma kama imekongoroka, yani lile ni gari ambayo huko lilikotoka huko ilikuwa inabeba mikate. Sasa wewe ilikuwa inabeba mikate.
Ah,
Kwa hiyo sasa baada ya kuchoka kule, wewe ukitaka kujua kama ni nani ni used ile gari, angalia kwanza kwenye plate number ina kutu, angalia tairi zake mpaka zina oili oili.
ile mikate.
Sasa ile gari silikuwa gereji hilo kaka.
Kwa hiyo Simba ametoa gari lililokuwa linabeba mikate.
Ilikuwa inabeba mikate ile gari. Mbona mimi rafiki zangu akina Allen ni mwambia bwana, hii gari kwetu ilikuwa inabeba mikate na sio Irizar ile Tata. Irizar wewe Irizar na Tata ile ipo vingu, ilikuwepo vinguni inaonyesha wana mvua najua pale.
Ni tata ile.
Na wakati mimi naenda nani Kariakoo siko nimekuta ina bei imebebwa na nani na breakdown inaletwa hapa kwenye yadi ya Tata Vingunguti hapa kaka.
Lakini ukiangalia muundo wake jinsi ulivyo kabisa na Tata, na pia imeandikwa pia neno lake Irizar.
Irizar si wewe mwenyewe unaweza ukachora tu kaka, unaweza ukabandika tu, kwani Irizar? Kwani Irizar unasema Muundo kwani sababu mtu sana bunibuni tu kaka.
na muundo wake.
Kaka kwani kubuka hivi sasa hivi, kwa sasa hivi kwanza kuna wana hata binadamu mwenyewe unaweza ukamweka tukajua ndo huyu kumbe ndo yule kule. Baba ile ni Tata kaka. Sasa watoto wa Mudi kudaiwa. Sasa mtu kama anadaiwa ananunuaje Irizar? Ile Irizar unajua bei yake kwa sababu mnaita masiara yeye. Wana hela itoke wapi hiyo Jayrutty ana hela itoke wapi kaka? Mle watoto wa Mudi amepigwa na kitu kizito kaka. Waambie alipe madeni ya watu kaka na uweze kununua Irizar. Irizar kaka bei yake ndefu kaka. Unalisha Tanzania nzima Irizar wewe mchezo nini? Unaiona haya. Angalia muundo wa ile Irizar ambayo amepiga nayo picha nani yule? Nani yule? Jayrutty. Angalia muundo wa gari ile aliyokuwa nayo Azam. Alafu kaangalia watoto wa Mudi ile. Hamna gari mle kaka. Kwanza gari unaambia ina maoili kwenye matairi mle, unaona inaonekana moja kwa moja kuna shikoshiko na mafundi gereji kaka. Mle hamna Tata, mle Tata mle kaka, mle Irizar mle kaka. Kwa hiyo waambieni ili watu waweze kutupigia kwamba na wao na kikosi kipana, waambieni walipe madeni ya watu, na kama kweli wao ni wakubwa waambieni wanunue gari Irizar na sio ule mtata ule kaka. Waambieni kwanza nenda kacheze mechi saa 8. Kuna maana wamekuwa wadogo wanacheza mpaka mechi za saa 8 kaka.
Uamini kuwepo kwa matajiri wawili Jayrutty pamoja na Mo Dewji.
Na Mudi mwenyewe cha kubanga muda wote tunamwona anacheza na ule mtoto Angozala yule kaka. Sasa yeye mwenyewe amegeuka kwa mtoto tena, yule mwigizaji wa comedy. Na zile clip mimi nimezihifadhi baada ya kutangaza ubingwa wa Yanga 2025 26. Wakianza kulalamika kwa nini tumekosa ubingwa mara 5 mfululizo, nachukua zile clip wakati Mohamed yule boss wao mmoja anacheza na Angozala, nikamwambia jamani, engineer wakati ana organize na kina Baka kubeba kombe la Golden Hivyo. Angalieni boss wao alikuwa anacheza na Angozala ofisini. Kwa hiyo zile clip mimi nazo. Muda wote anacheka cheka na Angozala, siku tunaenda kuzindua uwanja pale, unaambia kina engineer kama ameweka mchoro ule, basi naye mwenyewe amekaa na Angozala, na yeye mwenyewe anamfundisha Angozala jinsi lamani ya ule uwanja wa Jangwani jinsi ulivyo. Sasa wewe unaona ameenda kucheza ana baada ya kukaa na kina Kapombe kwamba jamani nabeba ubingwa, mwisho siku anacheza na Angozala pale. Boss mwenyewe kwanza cha kubanga cha kubanga. Juzi juzi hapa amesema ametoa milioni 200 sijui hela itoke wapi. Na juzi tu ametoka kuahidi wale wachezaji hapo hapo. Yes, anasema wanasema ni bosi, na juzi ametoka kuahidi pesa. Sasa kama mtu kweli timu haiwadai. Juzi juzi hapa amesema mkibeba kombe na kila mchezaji nitamlipa bilioni moja moja. Hakuweza kutaja. Alisema amewaandalia zawadi nono. Sasa kwa nini asiwalipe? Sasa kabla ya ubingwa, kwa sababu zimebakia mechi tano tano tu, basi wape advance ili mradi tu akatetea ubingwa na nini wakachukua ubingwa mbele ya Yanga. Lakini mwisho wa siku zile pesa kawaida haijulikani shilingi ngapi na hajui haijulikani kaweka benki gani. Haya, mwambieni sasa wachezaji wanadai wale pale, waambieni zile pesa alizowaahidi baada ya msimu kuisha, waambieni aenda akalipe sasa pesa sasa. Yeye sana amewaahidi pesa kwamba msimu ukiisha, waambieni katika michezo mitano iliyobakia, waambieni ili wachezaji wao waende kafanye vizuri kwenye mechi 5 zilizobakia, waambieni aenda kalipe nusu, awape nusu, awape advance, awape motisha kwamba bwana kile kitakachobaki ni hapa nusu, kile kilichobaki ndio kwenda kuwamalizia mwisho wa msimu. Mwambieni atoe sasa ile cha kubanga cha kubanga, kuna tajiri atoke wapi pale kaka?
Lakini ukija kuangalia Simba na matajiri wa Jayrutty na Mo Dewji, ina maana hapo hakuna kinachoshindikana kwenye swala la malipo. Maybe wameamua kuwasubirisha makusudi, watawalipa muda wote.
Wewe kazi kaka, wewe unataka niwe narudia kama matangazo hafifu hapa? Tajiri tajiri ninapomjua mimi tajiri hawezi kununua Tata. Wewe yule Jayrutty anasema ni tajiri na hivi kaulize bei ya Irizar shingapi na Tata pale tuongozane mimi na wewe sasa hivi. Twende kwenye yadi ya Tata pale Vingunguti tuone Tata inauzwa shingapi kaka. Huyo Jayrutty mwenyewe cha kubanga cha kubanga, huyo Mudi mwenyewe cha kubanga cha kubanga, huyo Mudi mwenyewe mwaka majuzi aliahidi amesema ameweka bilioni 20 mpaka leo haijulikanage ziko wapi. Haya kawaidi baada ya msimu huu kuisha atawagea pesa. Waambie na wape nusu ili kuwatia motisha kuelekea msimu mpya nani kumaliza huu msimu. Waambie na atoe nusu kama ana uwezo. Yule Jayrutty mwenyewe cha kubanga cha kubanga anawaongopea, anasema amenunua Irizar, kumbe amenunua Tata. Kuna tajiri mle, tajiri atoke wapi baba? Wao wote wale wauni tu ile sasa na genge la wauni, huyo Jayrutty genge la wauni, huyo Mudi mwenyewe genge la wauni, wote wauni mle, wote wamekutana pipa na mfuniko baba. Nikiwa Mshahara utoke wapi baba?
mshahara utashindwa kuwalipa.
Na mimi kwambia jamani wewe, yaani mimi naomba ligi hata leo ianze jamani, hapa hapa kwenye fukuto hapa kati ya kina Kapombe anadai hapa. Hapa hapa mimi nataka ligi ianze jamani. Mimi naona Juma, nimeona mechi yao wanacheza Juma ngapi? Jumapili dhidi ya Pamba.
Kule. Naomba Pamba jamani, anakwenda kukutana na watu ambao sasa hivi wanadai mshahara. Naogopa sana duniani, mfanyakazi anakuja kufanya kazi hapo anadai mshahara.
Pamba hapo vizuri siku hizi.
Wewe nani?
Pamba hapo vizuri.
Ndio maana nimekwambia jamani, naomba ligi, naomba mechi hata ya Jumapili jamani irudishwe nyuma, wacheze hata Alhamisi jamani, kesho kutwa hapa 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 anapodai.
Unatamani.
Wewe kaka, wewe ushawahi kukaa na Usigeli ndani?
Au tunatamani kama ubwabwa.
Ngoja wewe, ngoja, ushawahi kumuona Usigeli ndani? Usigeli akiwa anafanya kazi za ndani. Sasa wale wako wanadai mshahara, naweza akamtia mtoto hata kwenye friji, kisa anadai mshahara. Mimi nakwambia wale Pamba wenyewe kule Mwanza kule. Na nimeona jana amepost, wanakuambia wanakwenda kukutana na watoto, wanakuambia sio hizo watoto ni watoto wetu. Sasa mimi naweza nikasema Pamba jinsi alivyomwandalia surprise mtoto wa Modi ni sawa sana mtoto anavyotamani ubwabwa afu namnyima. Yaani Pamba anamtamani mtoto wa Modi kama ubwabwa. Jamani, anaenda kufa hiyo mechi kaka.
Mechi saa 8.
Mimi nakwambia hivi, eh?
Mechi saa 8.
Mechi ya saa 8 ya Mbeya City hiyo. Hiyo ngoma inaenda kupigwa nani pale Mbeya pale.
Imekuwaje kwanza kwa timu kubwa kama hiyo hapo Simba Sports Club ambayo anatambulika kwa ubora wake barani Afrika anacheza saa 8?
Nikiangalia hivi hana ukubwa wowote kaka, yaani mpaka mtu anakwenda kucheza saa 8 baba, hata Ndondo Cup ina unafuu kaka, yaani mpaka ukiliona timu linakwenda kucheza saa 8 ina maana tayari tunafananisha na timu ya Ken Gold, tunafananisha na timu ya Kitayosa, tunafananisha na timu ya Lipuli au Iringa United. Hiyo watoto washashuka hadhi kaka, na ndio maana amepangwa kucheza baba, na bweka wanatema mimate.
Haiwezekani mnacheza saa 8.
Haiwezekani tucheze saa 8, hata mtoto wa chekechea hawezi kucheza. Mna akasema nyinyi ni watoto, na wale Mbeya City wanaitwa Gonga Nyundo wanavyowasubiri pale Mbeya, mama yangu baba, mimi ubingwa mimi naenda kutangaza kaka, nipe mechi hizi mbili mechi.
Jua kali.
Nimekwambia hivi, wakati mimi nakiputa zidi ya nani wale Mashujaa kule, Yes kwa pili yake atakuwa nakiputa na zidi nani hawa nani hawa nani hawa hawa nani Pamba. Wakati mimi nakiputa dhidi ya Fountain Gate, yeye ndo anaenda kucheza saa 8 kule jijini Mbeya kaka, jua linawaka nakwambia.
Hawajazoea hiyo.
Tena hizi mechi zote huo ndo utoto na kaka bwana Choice, mimi nataka tu iwe hivi hivi saa 8 kwa sababu hatuwezi kuishi nchi hii kaka mbale, baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu, haiwezekani. Lazima mkubwa ajulikane. Mimi siwezi kucheza saa 8. Yanga icheza saa 8. Ah kaka, mimi siwezi kucheza saa 8 kaka.
Saa 8 kwa nini?
Hilo toto la Mudi, toto dogo.
Tupo tofauti sasa. Kwa nini Yanga hajacheza saa 8 Simba akapigwa saa 8?
Huo ndio ukubwa. Tunatofautisha kati ya mkubwa na mtoto. Unajua mtoto lazima umpeleke alale, acheze saa 8, ikifika saa 10, saa 12 enda kalale, kwa sababu ukipiga mahesabu kuanzia saa 8 mpaka saa 10 pale umeshaisha. Wakati mechi inaenda kuanza mechi zingine saa 10, watoto wa Mudi tayari ni watoto wadogo, itabidi enda kalale. No, ushawahi kuona mtoto mdogo anazurura mpaka usiku? Na ndio maana wewe ushawahi kuona mtoto mdogo anazurura mpaka usiku? Na ndio maana sasa mtoto wa Mudi akamwambia nenda kacheze saa 8 ili ikifika saa 10, 11 rudi nyumbani. Yaani sasa na kuku alozurura we, jua linavyozidi wanaanza kurudi bandani.
Saa 12 rudi.
Ushawahi kumuona hata kuku kimfungulia ikifika saa 10 ndo anaanza kurudisha mdogo mdogo. Kwa hiyo hata mtoto mmoja wamemuona lile ni toto dogo, ili mtoto huyo aweze kurudi nyumbani mapema, kumchezesha saa 8. Ndio hivyo ndio anaenda kuruka saa 8 mpaka saa 10 arudi bandani.
Sasa kuku si ana afadhali tu.
Yaani kuku yana unafuu kaka, kwa sababu kuku mwenyewe saa 8 yupo na nyumba kama 200 huko, lakini toto la Mudi yani saa 8 mpaka saa 10 tayari yupo karibu na banda pale. Kwa hiyo tuseme huo ndio ukubwa, utofauti baina. Na ndio maana nimekwambia msimu